Mtoro TV.
Kwa niaba yenu na kwa niaba ya wote wanaotufuatilia kwa sasa katika maeneo haya au katika presi hii, jina langu kama mlivyotambulishwa awali naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti Thomas na Njonjo, ndio meneja wa Sheikh Sharif au Doktori Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, kijana ambaye kwa sasa amekuwa trending sana katika mitandao, lakini na karama ambazo Mungu amemjalia ambazo anaendesha dua mbalimbali katika kituo chetu hiki cha Firdaus Dua Center kilichopo hapa Kongowe kwa Mkolea, kama ambavyo mmetambulishwa awali kwamba mimi kama meneja wake nataka nizungumze kwa uchache tu katika yale ambayo kama nakwenda kufanya ufunguzi. Kwanza niwashukuru, baada ya kumshukuru Mungu niwashukuru pia nyinyi wanahabari, kwa sababu nyinyi mmekuwa ni watu muhimu sana katika jamii yetu hususani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, na mmekuwa ni watu ambao mnatukimbilia mara kwa mara na kuweza kuchukua habari zetu. Ni jambo ambalo la kuwapongeza sana, lakini isitoshe mmekuwa mnatoa habari zilizo sahihi katika umma na kuujuza umma katika mambo yaliyokuwa muhimu ambayo yanaendelea katika nchi yetu na katika maeneo mbalimbali. Tumewaiteni hapa kwa jambo kubwa kwamba tuna mambo ya kuyazungumza ili tunahitaji watu wapate kutusikiliza. Na jambo hili sio lingine, katika kituo chetu tumeandaa dua kubwa ambayo itafanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi huu, lakini dua hii itaambatana na maulidi kubwa kabisa ya kumsifu na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo tunatarajia kwa umuhimu mkubwa katika jamii na mwitikio wa watu wengi ambao tayari tumeshawapa taarifa, tunatarajia kuweza kuchinja ng'ombe takribani 60 katika kituo chetu. Alhamdulillah, na tayari tumefanya utaratibu huo na kila kitu kimekuwa sawa bin sawia. Lakini isitoshe kwamba leo katika press hii mimi nimekuwa ni mfunguzi wa jambo hili. Tutakuwa naye Profesa Habib Othman Mazinge. Huyu ni bingwa wa hoja Afrika Mashariki na Kati, ambaye yeye atakuwa na fursa kubwa ya kuweza kueleza mambo mbalimbali. Profesa Habib Othman Mazinge ndiyo baba mlezi wa kijana huyu Doktori Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, lakini ndiyo mzee ambaye anamuongoza katika mambo mbalimbali kijana wake katika yale ambayo anayazungumzia. Kama ambavyo imekuwa trending katika haya maji ya kijana huyu yanaitwa Fathul Jasad. Wengine wanasema ni maji ya upako. Haya si maji ya upako, haya ni maji ya Fathul Jasad. Ili naomba muondoke nalo na ikiwezekana muweze kuutanabaisha umma waweze kujua kwamba kijana huyu ana trendi na maji haya yanaitwa Fathul Jasad, maji ambayo yana muujiza mkubwa sana na karama kubwa, na hivi karibuni yamekuwa ni maji gumzo katika nchi mbalimbali hususan za ughaibuni ikiwemo Oman, Uingereza, Marekani na nchi mbalimbali. Wamekuwa wengi wanakimbilia kuweza kuyafuata maji haya katika kituo chetu. Mengi yaliyokuwa bora kuhusiana na maji haya kijana huyu atakwenda kuyaeleza. Huyu ni kijana ambaye Mungu amempa karama kubwa sana. Tunapozungumza karama tuzungumze elimu. Tunazungumza karama, kipawa ambacho Mungu amempa kimekuwa ni usaidizi mkubwa sana katika umma. Watu wanaokuja hapa hawaji kuja tu kuchezewa, hapana. Wanakuja kwa sababu wananufaika na kile ambacho kinafanyika hapa. Kwa hiyo kijana huyu amekuwa training na watu wako wanasema wanaoyasema, lakini sisi waga hatujibu. Maana kwa sababu gani? Hatuna sababu ya kuwajibu watu katika yale wanayozungumza, ila ushuhuda wetu ni wale ambao wanahudhuria hapa, ambao wanapata kusoma, wanapata kufaidika katika dua mbalimbali ambazo wanafanya kijana huyu. Kwa hiyo fursa hii kwenu nyinyi, naomba muendelee kututangazia huko na muweze kuwakumbusha umma huko kwamba wajue katika kituo cha Firdaus Al-Qadri tumeandaa dua kubwa ya maulidi kubwa. Itakuwa kuna masheke wengi, wasomaji wa Qur'ani, na tuna wageni mbalimbali ambao tutawapokea kutoka katika nchi mbalimbali ambazo watafika hapa katika kituo chetu inshallah kuweza kuungana nasi biidhnillahi taala. Lakini kwa sababu ninaye hapa profesa ambaye yeye leo atakuwa ndio mzungumzaji mkubwa, na tunamtarajia kuingia Al-Habib Sheikh Shaidu Kiroboto ambaye naye pia atazungumza katika place hii katika siku hii ya leo. Inshallah Profesa Habibu Othman Mazinge, nikukaribishe uweze kuzungumza na wanahabari na uwaambie nini ambacho katika malengo ya kituo hiki na nini ambacho kijana huyu amejipanga kuweza kukifanya na kuweza kuzungumza na umma katika siku hii ya leo. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza mimi binafsi sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile Nataka niwashukuru nyinyi waandishi wa habari mliyekuja hapa. Mmeitwa hapa kuja kupewa maneno yenye kunyooka, maneno ambayo hayana kupindapinda. Mimi binafsi nimshukuru kijana wangu Kunkuti kwa kutangulia kutoa maelezo ambayo ameyatoa kuhusu kituo hiki. Huyu ni kijana wetu, anafanya dua katika kituo hiki na hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Mtu kumfanyia dua mtu, hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Watu wana mambo yao, wana matatizo yao. Basi kinachokuja kufanyika hapa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa hapa agizi kitu chochote hapa, vitu vile ambavyo vya ushirikina, sijui mara leta kuku mara leta nini. Hapa ni dua, watu wanainua mikono kama waliofanya manabii waliotangulia, kina Nabii Musa, Nabii Daud, walikuwa wakipata majambo, wakipata matatizo, wanainua mikono kumwambia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, E Rabbi, tunataka kitu hiki, tunataka kitu hiki, bwana. Na haya maji yaliyoonyeshwa hapa na ndugu yangu kama alivyosema, jamani, kwenye Uislamu kwanza hakuna neno upako. Hakuna neno upako kwenye Uislamu, wala hakuna mafuta ya upako. Kwenye Uislamu kuna mambo ya maji, na maji ni kitu muhimu hata kama hajaombewa dua. Mwenyezi Mungu anasema tumefanyeni kila kitu kwa maji. Hata wanadamu wametokana na maji. Maji ni kitu muhimu sana. Hata Nabii Ayubu alayhi salam baada ya kupata maradhi, kilichomsaidia ni maji. Maji haya yanafanyiwa dua na hayaweki kitu kinyume chochote cha ushirikina humu ndani, ni dua tu. Kwa hiyo kwanza tunataka tuseme kwenye Uislamu hakuna neno linaloitwa upako, hakuna. Wala sijui mafuta ya upako, hakuna. Na kama mimi nikijua kwamba huyu anatangaza upako, basi mimi nisingekubaliana naye, kwa sababu kwanza hauruhusiwi. Hakuna kwenye hadithi wala aya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji ya upako. Mwenyezi Mungu ameteremsha maji. Na hata nyinyi waandishi wa habari wengi mmesoma. Unaweza kwenda hospitali, umeumwa, ukapimwa, uko hoi, kitu cha kwanza lazima utungukiwe drip. Drip jamani ni maji. Kwa hiyo maji yana umuhimu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana wetu anafanya dua hapa na sisi tunamuongoza, anapokosea tunamwambia kwamba hapa panataka hivi, hapa panakwenda hivi, hapa panakwenda hivi. Na wengi mashehe wengi sana wapo wanatuongoza, na ndio tunavyomuongoza kijana wetu. Sasa tumekuiteni leo nyinyi waandishi wa habari, mchukue kama yanavyotoka hapa, isiwe kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake katika Mathayo 23:1, waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa, wakiwaambieni mengine myachague. Sisi nyinyi tunategemea tunayoyazungumza hapa ndio myatoe kama yalivyo.
Takbir.
Yaani jinsi yanavyoongelewa myatoe kama yalivyo. Halafu kabla, kama alivyosema ndugu yangu, kuna maulidi hapa tarehe 27, maulidi ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya maulidi yanawahusu binadamu wote duniani, yanawahusu Waislamu, yanawahusu Wakristu, yanawahusu Buddha, kwa sababu mtume amekuja kwa watu wote. Mtume sio wa Waislamu, mtume ni wa watu wote, ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi makubwa sana. Kwa nini tunasherehekea kwake? Kwa sababu amefanya kazi kubwa ya kuleta Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anamtangaza mtume, anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, yeye ndio ameleta dini yenye uongofu. Sasa huyu lazima tumtukuze. Kwa hiyo kutakuwa na maulidi kama alivyotangulia kusema ndugu yangu hapa, na nyinyi waandishi wa habari siku ya maulidi vile vile tunakukaribisheni, na vile vile tunaomba huko mnakokwenda, bwana, mtupelekee taarifa kwamba kituo hiki kinahusika na watu kuombea dua, alafu akichagui watu wa aina zote, Wakristo, wasiokuwa na dini, bwana, Waislamu, bwana, wote wanakaribishwa katika kituo hiki. Mimi nimeanza kuhubiri zamani, Nimeanza kuhubiri hapa, kuna mpiga picha mmoja mwaka nianza kuhubiri mwaka nimemaliza shule ndio anazaliwa. Kwa hiyo na yeye alivyokuwa na yeye akaanza naye kunipiga picha katika kuhubiri. Sasa lakini uzuri wa bahati, kila Mwenyezi Mungu humjalia mtu. Mimi Allah hajanijalia kusomea fani hizi. Ndio wametokea vijana kama hawa, Mwenyezi Mungu amewaleta waliyesoma fiqh, wakasoma mambo mengine, wakasoma kwa mashehe mbalimbali, na wakaambiwa na tahadhari. Mwenyezi Mungu hataki ushirikina. Kwa yao, na wao wanakuwa na wao vile vile wako katika tahadhari kwamba naweza kufanya kitu lakini naogopa hapa nikifanya naweza nikamshirikisha Allah, na baada ya kumshirikisha Allah inakuwaje? Kwa hiyo kazi hizi nafanya kwa tahadhari sana. Kwa hiyo sisi tunachotaka kukuombeni ndugu zanguni, kwanza ni kuwakaribisha Waislamu wote, Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu katika shughuli itakayofanyika hiyo tarehe 27. Alafu jambo jingine vile vile, kwa nini kuna vituo kama hivi? Kuna watu wana imani ndogo. Yaani mtu anaweza akaritadi kwa ugonjwa mdogo. Kuna watu wametokea sasa hivi, mnajua kwenye nchi yetu kuna mitume wengi wanatumia njia hii kuwalaghai wagonjwa, na nyinyi mtakuwa wazi kabisa na klipu zipo. Kuna mtu mmoja alikuja hapa anaitwa Kiboko ya Wachawi, alikuwa Abuza, na nyinyi waandishi wa habari mlimuhoji. Kuna mwandishi mmoja wa habari alijigeuza kama mgonjwa, akamwambia naumwa. Yule jamaa anasema nataka kukusaidia lakini utoe milioni 10. Hebu fikirieni, mtu anaumwa anatakiwa na ili apone atoe milioni 10. Angalia, angalia, angalieni watu wanatokea matapeli. Sasa wanatokea vijana kama hawa maskini. Unakuja hapa ni kuomba dua, una sadaka yako. Haya maji hayazidi 1000, si ndio? Hayazidi 1000 haya maji. 1000 hayazidi, ni 1000 tu haya maji. Yaani kama vile unanunua maji ya Bakhresa. Tena maji ya Bakhresa hayana dua. Haya yana dua, yameombewa dua, kisomo. Kama alivyosema ndugu yangu Kunkuti, na mimi nataka nimpongeze. Jambo hili tunataka mje sana kwenye hiki kituo ili Mwenyezi Mungu, huyu hana uwezo wowote. Alafu angalia Mwenyezi Mungu anawaleta vijana wadogo kuja kufanya kazi hii. Alafu vile vile angalia kwa muda mchache tu. Watu wengi wanasema huyu mwana Mazinge sijui nini. Huyu sio mwanangu wa kuzaa. Huyu ni mwanangu kwa ajili ya kumfundisha. Kasoma, baada ya kusoma akapitia fani hii, nikamwambia fani hii na mashekhe wengine hii fani na wako vijana wengi masharifu wanafanya dua. Lakini kwa kuwa hatujui umuhimu wa hawa vijana, tunataka tumuone mtu amepanda gari ya milioni 300, ana Land Cruiser za milioni 400 zinamfuata, ndio utaona watu wengi wanakimbilia kwake. Na nakumbuka maneno aliposema Yesu. Alisema popote ulipo mzoga ndipo anapokusanyika tai. Hatuwezi kujua thamani ya hawa vijana wanaofanya dua. Na kijana huyo vile vile anashiriki kufanya dua, kuombea nchi amani, kumwombea Mama Samia, kuombea mawaziri, bwana, tunashirikiana kufanya kazi hii. Kwa hiyo tunataka tuwaombe waandishi wa habari, habari hizi msipelekee hiki kituo hiki cha Firdaus Dua Center kiweze kupata wagonjwa wa aina mbalimbali. Wagonjwa wanaokuja hapa ni aina mbalimbali, wengine hawana uwezo lakini wanasaidiwa. La mwisho nataka nimalize kutoa tahadhari kwamba waandishi wa habari, ili mtusemee, wametokea manabii wa uongo wengi, ili tunaomba na nyinyi mwe mnalisemea. Hii mpaka inatisha. Mimi nimetembea nchi ya Afrika, nimetembea nchi za Ulaya, sijawahi kuona nchi yenye manabii wengi kama Tanzania. Sijawahi kuona. Basi na nyinyi mpo hapa vile vile watu wa dini mseme. Yesu anasema watatokea manabii wa uongo, watafanya miujiza na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Ili mnatakiwa mlifikishe. Mathayo 24:24.
Unanukuu Mathayo 24:24. Sasa wakitokea vijana kama hao ambao wanaweza kusaidia jamii, hana ubaguzi, wanasaidia watu wote. Wanayekuja hapa katika kituo hiki wanakuja Wakristo, wanakuja Waislamu, haulizi wewe dini gani? Anawasikiliza, anawafanyia dua. Na mimi siko radhi, nitakuwa siko radhi kabisa na kijana huyu kama katika dua zake ataingiza na mambo ya ushirikina. Mimi nitakuwa siko radhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza ushirikina. Lakini kila tukimfuatilia tunaona kikubwa anachouza ni maji na kuwaombea watu dua. Kwa hiyo hata kijana huyu anaweza akapotea, basi tunakuombeni wale wasomi, mnamwita, mnamuelekeza. Mwenyezi Mungu anasema atakayemstiri binadamu mwenzie hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atamstiri binadamu huyo siku ya Kiyama. Kwa kumalizia tu niwaombeni inshallah, niwatakieni kheri katika shughuli zenu, na nakuombeni dua na nyinyi katika shughuli zenu, msiishi hapa. Mwenyezi Mungu na nyinyi akuinueni katika daraja lenu, ili haya maneno yanayosemwa ya dini muweze kuyafikisha kwa wale ambao walengwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni na atawalipeni mema siku ya Kiyama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.
Hii ni Mtoro TV.